Haki ya kupata huduma bora, hiyo ni haki yako wewe. Haki ya DAWASCO wanatakiwa watupe taarifa, watuambie sababu ya kukatika. Kwa hiyo kupata taarifa ni haki yetu. Kwa hiyo yanapokatika bila taarifa na sababu labda hatukujulishwa huduma, kama ingawa kwa sasa hivi bado hatuna katika huduma, ilitakiwa kuwe na huduma mbalimbali nyingi, unachagua hii inanifaa, hii hainifai, ndio mtoa huduma wetu. Pia inawezekana wewe ukawa una nyumba yako, lakini bahati mbaya basi unayo haki ya kupata fidia. Ile sio huruma wala sio bakshishi, ni haki yako. Hawa watu wa huduma wetu na watu wengine juu ya huduma zile ambazo tunazopata, ni haki yetu kupata hiyo elimu ili tuelewe. Ziko nyingi na nyingi, lakini haki za msingi sana ndio hizo nilizozitanguliza kuzisema. Naona na mwezeshaji nani mwenzetu kwa huduma mmoja amekuja meneja wa DAWASCO, basi kufuatwa bila mpaka kungoja kukatiwa huduma ile. Kwa hiyo ni wajibu wetu kulipa ankara zetu, lakini pia ni wajibu wetu kutunza miundombinu. Sio unaona bomba imepita kwako unachukua panga unakata pale, unakuwa huwajibiki, na tuamini kwamba miundombinu ile ni kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuilinda ile, na tunapofanya vile tunajikuta wakati mwingine gharama shirika zinaongezeka. Miundombinu itunze miundombinu ili idumu na yenyewe itunze. Kudai fidia, haki kulipa fidia na ni wajibu wetu kudai fidia. Kama umefanyiwa jambo lolote ambalo unaliona kwamba hili silo, basi unawajibika kudai fidia. Kwa hiyo.